Nini ambacho ulikiona?
Sijaona, isipokuwa nimesikia tu tetesi ambazo nyinyi mnaamua kuzisambaza.
Nini? Nini ambacho
Na mimi naamini hizi tetesi kuna baadhi ya waandishi mnatumika ili kutaka kuondoa Simba kwenye msingi.
Yaani wewe
Simba hamwezi kutoka kwenye msingi. Msingi wa Simba sasa hivi ni kupambana ngadu kwa ngadu kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
ni kweli mchezaji kutakiwa ni kuitoa timu kwenye ligi.
Nasema hivi, usajili tayari.
Sasa Simba
Ngoja ngoja Singano, usajili tayari. Dirisha la usajili limefunguliwa.
Dirisha kubwa linakaribia huu mwezi wa 6 huu.
Limefunguliwa.
Linakaribia kufunguliwa.
Nimesema hivi, dirisha la usajili limefunguliwa.
Kuna tetesi kwanza.
Ligi ya NBC imekwisha.
Ligi inaendelea.
Basi tuacheni tuendeleze ligi.
Kwani hii huoni ni taarifa njema kusikia kwamba
Taarifa njema kwako ni taarifa njema kusikia kwa wana Simba, Simba kwa bingwa wa ligi ya NBC. Hiyo ndio taarifa njema kwa Simba.
sio Mayele kuita?
Bado tunaendelea kupambana. Nyakati za usajili itakapofika tutazungumza. Nyakati za usajili bado. Wana waandishi tuacheni. Wacheni kuwavuruga wana Simba. Leo baadhi yenu mnatumika, hasa wewe Singano umo. Nimeona hata kwenye peji yako ya Instagram unakuja kuandika vitu ambavyo hata msemaji wa klabu ya Simba hajawahi kufanyaje kuvisema. Simba tuna vyombo vyetu vya habari kutupa wana Simba. Tuna Instagram, tuna peji zetu ya Facebook, tuna nani Twitter. Endapo jambo likitokea wana Simba tutaarifiwa. Niwaambie wana Simba, tusitoke kwenye focus yetu ya kuisupport timu ya kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
Ni kweli tumzungumzie mchezaji ambaye alishawahi kufanya vizuri Tanzania, Fiston Kalala Mayele. Nataka tumzungumzie kwa dakika chache.
Sasa hivi sina nafasi ya kumzungumzia mchezaji yote aliyokuwa nje ya Simba. Nafasi sasa hivi kumzungumzia ni Clatous Chota Chama. Nani zaidi yake?
Nataka comment kuhusiana na Fiston Kalala Mayele.
Wao wazungumze, sio sisi. Sisi watu wa Simba sasa hivi tunayemtaja ni Clatous Chota Chama, na niwaambie wana Simba kupitia ninyi waandishi wa habari, Chama haumwi, Chama mzima.
Anatajwa
Nimeongea naye leo, ananiambia bro, niko vizuri, niko sawa sawa, na nimegonga asubuhi chai na supu ya pweza.
Mimi nahitaji tu, kuna taarifa mimi mwenyewe nimezipata na zinaendelea kusambaa ya kwamba Fiston amegoma kuongeza mkataba na Pyramids.
Watu wa Pyramids nafikiri watakuwa tayari kulizungumza hilo, lakini sio mimi. Mimi sasa hivi namzungumzia Libas Yage, Winga Tereza. Nipe nikupe twende mbele.
Anahusishwa na Simba. Hii sio kama taarifa njema pia kwako.
Simba wanahusishwa na ubingwa wa ligi NBC wanaopambania. Simba wanahusishwa na usajili wa aina yote kwa sababu muda wa usajili bado Singano.
Nataka tuzungumze kama itakuwa ni kweli, pengine inaweza ikawa ni
Siwezi kuzungumzia kama mimi naenda sana na part test, mimi naenda na wakati. Wakati uliopo hivi sasa ni kuizungumzia Simba kuelekea kwenye ligi ya nini? Ya NBC. Ni wakati uliopo kuzungumzia Simba hivi sasa kuelekea kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup. Nyakati za usajili bado.
Mimi kweli huoni kwamba kama Simba watafanikisha hili deal la Fiston Mayele kutua Simba miongoni mwa washambuliaji?
Hakuna deal. Hakuna deal. Hakuna deal la Simba na nani? Na mchezaji yoyote. Hakuna. Wana Simba focus yao ni kupambana kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC. Mmetumwa. Mbona leo kila wachezaji mnahusisha na Simba?
Mimi kweli unapishana na magazeti sasa wewe, kwa sababu hata ukipita leo
Wache waandike, ndo kazi yao, ili waishi lazima wafanyeje? Waandike. Wacheni waandike wana Simba. Na ikiwezekana wana Simba someni, lakini yaacheni. Focus ya wana Simba ni kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC. Usajili bado guys. Singano na nini? Hao ndo wale wale wafundi kafuti kafuti. Jana nilikuwa nawasiliana na ndugu yangu Abasi Ali kutoka Dodoma, maeneo ya Dumila. Maneno yale ya Abasi Ali baada ya kunambia, Mama Doris ya Domo akarudia pia akanambia. Akanambia, ndugu yangu, ukimwona kobe kapanda juu ya mti, basi hajapanda juu akapandishwa.
Unamaanisha nini?
Na mimi niliuliza hiyo, akanambia ukiona Yanga anaongoza basi ujue kwa makosa ya waamuzi.
Ni kweli
Ngoja ngoja Singano, usitoke, tuzungumzie hiyo mada. Tuzungumzie hapo. Unakubaliana kwamba kobe hapandi juu ya mti?
wewe.
Kwa hiyo ukimwona kobe yuko juu, tafsiri unakubaliana kwamba bila makosa ya waamuzi Yanga asingeongoza ligi, unakubali?
Kuna mtu kamweka. Mimi siwezi kukubali. Kivipi nikubali?
Kwa hiyo mimi naamini ule msemo wa Mama Doris, mama wa DMI, pointi mbili alizoongoza Yanga amezipatia Zuma Zanzibar. Tumedhulumiwa sisi Simba Sports.
Ni kweli.
Na moja katika watu ambao wamekiri mashabiki wa Yanga. Siku moja ndugu yangu mmoja anaitwa Uchebe Yanga alisema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Akasema ile aliyopata Simba goli. Alisema.
Maana yake kwenye pointi zile mbili alizoongozea, pointi zile amezidhulumu kwa Simba Sports Zanzibar. Na ndio maana Mama Doris akanambia ukimuona Kobe yuko juu ya mti jua kafanyaje? Ukimuona Yanga anaongoza ligi basi jua makosa ya kibinadamu ya waamuzi.
Mekoi, tutafika huko.
Ah, huko hukutaki kumbe.
Tumezungumza kwa uzuri sana, lakini tuzungumze kwenye kikosi chako cha Simba. Kama nilivyozungumza mwanzo, tetesi za usajili zikiwa zinasema lazima kuna wengine wakiingia, lazima kuna wale ambao wanatakiwa watoke. Wewe ulivyoitazama Simba, nani amepisha kwenye huu msimu ambao unapata?
Swali lako zuri, mimi nafikiri kamuulize Steven Barker ndo mtaalamu. Mimi kazi yangu ni kushangilia Simba tu. Mimi kazi yangu oya oya tu kumsikiza King Faida. Nauza nyumba yangu kaione Simba. Simba wamegawana pati zao. Swala la kitaaluma, yuko mwanataaluma anaweza akayajibu hayo. Yupo.
Wewe ukiwa kama shabiki, wewe
Na mimi kama shabiki kazi yangu ni kwenda kucheza kigoma cha faida. Nasubiri tu Ahmed Ally ananiambie bwana, bodi ya ligi wameshatoa ratiba ya ligi. Tunacheza tarehe 17, tunacheza Mbeya, unasemaje? Naingia zangu Mbeya na kwenda kushangilia. Hiyo ndio pati yangu.
Mekoi, naona kila napoingia unanikwepa. Basi mpaka hivi sasa hatujaliona.
Nenda kamuuliza aliahidi kuleta basi. Nenda kamuulize aliahidi kuleta basi.
Mbona kama unakuwa
Mimi mwenyewe gari ya kufika Mbagala sina, napanda daladala kuja kutuliza mimi basi. Wewe unataka kunigombanisha na wana Simba? Basi aliahidi mwamba Jeruti. Nenda kamuulize Jeruti. Lakini sisi tunaamini kwenye nyakati. Sisi tunaamini kwenye nyakati.
Ulituthibitishia kwamba,
Nyakati zitafika na basi litafanyaje? Litafika. Ila muda gani, wakati gani? Nenda kamuulize Jeruti. Nenda kamuulize. Maana kuna maswali mengine anauliza mbona unanionea? Singano.
lakini wewe pia ulithibitisha kwamba mwezi wa tano linatua.
Wasema mwezi wangapi? Wa sita. Kuwa na subira, subira min Allah. Mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Alitui tu bandarini.
Wewe kwani unataka kupanda uende Mbagala? Wewe unauliza basi unataka kupanda uende na wapi?
Kuna kingine,
Ngoja. Basi likija wewe unataka kupanda kwa nini daladala?
kuna hoja walitoa ahadi
Sawa, wewe unahoji kutaka basi. Wewe unapanda hilo basi.
Mekoi, ulioji kuhusiana na kadi za wanachama kwamba bado mpaka hivi sasa zijatoka, na mashabiki wenzako wa Simba wakasema kwamba unaitoa Simba kwenye focus ya ubingwa, timu inafanya vizuri hivi sasa, wewe unataka kuingiza mgogoro.
Waliosema waambie waende wakarejea kwenye interview yangu nilichosema. Sitakuwa na majibu, interview yangu nijitosheleza. Kwa mtu ambaye alikuwa makini kufanyaje? Kusikiliza. Moja interview ile mimi nanukuu wakati naanza nasema focus ya Simba ni nini? Sasa wewe unahoji nini?
Focus ya Simba ni kwa nini ulizungumza kadi katikati ya Simba ambayo na huoni kama unataka uitoe kwenye malengo, kwenye focus?
Ubingwa. Nasema hivi, nenda kaangalia interview, maneno ya kwanza nilianza na nini? Waandishi mnapoongea na Kisugu mnaongea na profesa. Ni mtu ambaye anajua kuna watu watakuja kuhoji katika jambo ambalo wanakwenda kufanyaje? Kulizungumza. Rudieni interview. Nyinyi si ndio mlionioji? Au nyinyi hamkunioji? Mimi si ndio natoa maelezo kwenye ile interview? Mimi nilianza kuongea katika ile interview. Nilisema focus ya Simba ni ubingwa wa ligi NBC.
Kwa nini uliuliza kadi?
Nilisema Simba ni taasisi. Haina maana wakati tuna focus kwenda kwenye ubingwa, kuna vitu vingine tufanyaje? Tuviache. Sindano. Watumwa. Guys, leo ni tarehe 1, kesho tarehe 2. Mashujaa wetu under 17 wanacheza dhidi ya Senegal katika nchi ya Morocco katika jiji la FAR Rabat. Tubaki kwenye dua na sala, tuombee vijana inshallah. Mimi na imani kwa namna ambavyo maandalizi waliyopata watakwenda kufanya vizuri na watarejea na kombe katika ardhi ya Tanzania.
Mekoi, Stephane Aziz Ki anarejea Tanzania. Tabu ipo pale pale.
Stefano
Aziz Ki anarejea Tanzania.
mpeni hongera, mwambeni tunamkaribisha kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Tanzania namba 1 mpenda michezo mama yetu Samia Suluhu.
kiboko ya
Namna alivyoiacha Tanzania ataiona tofauti wake Tanzania. Imeboreka, mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Mwambie tunamkaribisha sana.
Kwa hiyo no doubt.
Aje. Tanzania ina amani, hatuna sifa ya kubaguana.
Mekoi,
Wewe unasema Aziz Ki, Clatous Chota Chama alikwenda naye akarejea. Kwa hiyo Singano, kwa sababu umeanza juzi taaluma, utaona ajabu hilo. Kwa hiyo kwenda kurudi Tanzania kwa utamu wake, nani anaweza kuondoka asiruje?
Mekoi, Simba ni kama huu msimu mmejaliwa vikombe. Mmeanza na muungano kule Zanzibar, wanawake nao wamepita nacho, mnangojewa wanaume sasa.
Tunapita na ligi NBC, tunapita na CRDB Federation Cup.
Simba?
Tunapita na NBC na CRDB tunapita nazo. Ndio klabu pekee Tanzania yenye makombe mengi kuliko timu nyingine yote kwa mwaka huu.
Simba?
Yes.
Mpaka hivi sasa?
Yes.
Ukihesabia kule Zanzibar.
Ah, wewe labda hesabu hujui, au ngumbalo wewe.
Tunaanza Zanzibar kule.
Moja, alafu kimaliza Zanzibar.
Kuna hii ya wanawake.
Na wanawake Ndio.
ngapi inakuwa? Nani mwaka huu kashachukua makombe mawili kwenye nchi?
Yasije akawa ndo mafanikio yenu makubwa msimu huu.
Sio madogo. Sio ndogo. Ni mafanikio makubwa kwenye timu kukusanya mataji
mawili.
Mimi leo nilikuwa naangalia kwenye page za Instagram. Nilipita kwa page kwenye mashabiki wa Yanga. Nikakaa nikafikiria nikaona hawa vipi? Wanajitambua hawa? Mbona kuna kiongozi alisema endapo Yanga Princess ikikosa kombe niulize. Mbona hawaulizi? Mshaongea na Yanga?
Ah, wamezungumza.
Wamemuuliza kiongozi wao?
Ah, hawajaongea. Takiwa ongea na Arafat.
Wamemuuliza kiongozi wao? Sasa nendeni mwakumbushe hilo mkawaulize.
Mekoi, process za uwanja hazijaanza Jangwani mpaka hivi sasa.
Na hazitaanza.
Na tuliambiwa kwamba kesho tu
na hazitaanza. Nilisema mimi kaona labda mimi naokota maneno, hazitaanza.
Jangwani.
Nashukuru sana waandishi habari.